Bana, kwa upande wa mwalimu Robertinho baada ya kutimuliwa sasa ndani ya klabu ya Simba bana, hajaondoka hivi hivi, bali naye pia amezungumza. Hii ni baada ya taarifa kuweza kutoka ni kwamba upande wa klabu ya Simba wamefikia makubaliano ya kocha huyo kuondoka ndani ya klabu hiyo. Naye pia mwalimu Robertinho ameweza kuongea kile ambacho yeye anakiona ni kwa nini uongozi huo umeamua kumtimua ndani ya klabu hiyo. Lakini pia kikubwa, kabla hatujakwenda kutazama hapa kwa kile ambacho mwalimu Robertinho ameweza kukizungumza, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangaza taarifa hii kiundani zaidi. Bwana, siku ya hii leo klabu ya Simba tumeweza kuona kupitia kwenye kurasa za kijamii wakiwa wameweza kutoa taarifa kuhusiana na kuachana na aliyekuwa kocha mkuu wao Roberto Oliveira do Carmo Robertinho, ambapo kupitia barua ambayo waliweza kuiandika waliandika kwamba klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi hicho Roberto Oliveira Goncalves do Carmo Robertinho. Vile vile kwa klabu hiyo kufikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo Kanele Hategekimana, ambapo uongozi wa klabu ya Simba uliamua kuwashukuru makocha hao kwa mchango ndani ya klabu hiyo. Na taarifa hiyo iliweza pia kutolewa na Imani J Kajula. Mashabiki pia waliweza kuzungumza mengi zaidi kwamba pia usajili ambao waliufanya klabu huo ni kama ni usajili wa kawaida, lakini pia mambo mengi yaliweza kuzungumzwa, kila mmoja akiweza kuzungumza la kwake. Sasa baada ya taarifa hiyo mwalimu Roberto Oliveira do Carmo Robertinho pia ameweza kuzungumza kwamba cha kwanza ambacho ameweza kukizungumza ni kwamba anashukuru kwa kufanya kazi ndani ya Tanzania na amejifunza mambo mengi ambayo yamekuwepo ndani ya Tanzania, lakini pia ameweza kugusia kwamba jukumu lake kubwa ambalo alikuwa akilifanya zaidi ndani ya klabu hiyo ni kutaka ndani ya klabu hiyo kufanya vizuri zaidi kwenye michuano yote kimataifa. Na kwanza yeye ashangai kufungwa mechi moja ya Ligi Kuu Tanzania Bara ndipo ambapo kumeamua kumuondoa ndani ya klabu hiyo. Lakini pia mwalimu huyo hakuishia hapo, bali akaweza kueleza kwamba yeye anaamini kwamba kwa kiasi kikubwa amefanya kitu kikubwa zaidi ndani ya klabu ya Simba, na anaamini kwamba yeye ni mtu ambaye amekuwa na mafanikio makubwa kulingana na mechi nyingi ambazo amesimamia ndani ya klabu hiyo, kupoteza mechi chache zaidi, hasa kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kuweka rekodi ya kutokufungwa mechi muda mrefu zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa mwalimu Robertinho anaamini kabisa kwamba yeye kwa upande wake amefanya vitu vikubwa zaidi ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo ni kama hivi kwa upande wa klabu hiyo imeamua tu kumuondoa, lakini yeye anaamini kwamba amefanya makubwa. Je, kwa upande wako unadhani mwalimu Robertinho alistahili kuendelea kusalia ndani ya klabu hiyo, na hicho ambacho amezungumza kwamba yeye anaamini kwamba amefanya mambo makubwa kama hivi hajatendewa haki na klabu kutokana na kile ambacho amekifanya ndani ya klabu hiyo?